Watoa huduma za afya wa serikali na binafsi wametakiwa kuimarisha ubora wa huduma za afya wanazozitoa kwa wanachama wa Mfuko wa Huduma za Afya Zanzibar ZHSF. Hayo yameelezwa na ndugu Yasin Ameir Juma, Mkurugenzi Mkuu wa ZHSF, wakati wa kongamano la watoa huduma za afya lililofanyika katika ukumbi wa ZSSF Michenzani Mall. Mkurugenzi Yasin amesema watoa huduma za afya wanapaswa kujipanga zaidi na kujitathmini juu ya huduma za afya wanazozitoa kwa wananchi kutokana na mfuko kuanza kupokea malalamiko kutoka kwa wanachama wa mfuko huo juu ya kutoridhishwa na ubora wa huduma zinazotolewa.
Miongoni mwa changamoto ambazo kwa muda mrefu ZHSF imekuwa ikizipata hasa kwa upande wa wanachama wetu ni kutoridhika na huduma ambazo zinatolewa pale wanapofika katika hospitali zenu au vituo vyenu. Kwa hivyo wanachama wetu wamekuwa mara nyingi wakituwasilishia malalamiko mbalimbali. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi na nyinyi kukaa pamoja na kuona kwamba changamoto hizi tunaweza tukazitatua vipi kwa pamoja. Hivyo ni jukumu letu kama watu wa huduma kujitathmini tunakosea wapi, ili tuweze kujipanga vyema na tuweze kutoa huduma zenye viwango ili kurejesha imani za wanachama na wananchi wetu.
Kufuatia malalamiko ya wanachama wa ZHSF kwa watoa huduma, Mkurugenzi Yasin amesema mfuko hautamvumilia mtoa huduma asiyefuata utaratibu uliowekwa katika utoaji wa huduma za afya kwa wanachama wa mfuko huo.
Sisi kama ZHSF mwelekeo wetu ni kuwa hatutasita au hatutavumilia kwamba kuendelea na kuwa na watoa huduma ambao hawatimizi wajibu wao, lakini vile vile hatutosita kusitisha huduma kwa mtoa huduma ambaye amekuwa anaendelea kulalamikiwa na wanachama lakini habadiliki mwelekeo ambao tunautaka sisi kama ZHSF. Lakini wajibu mwingine vile vile ambao tunakuwa tunauhimiza mara kwa mara kwa watoa huduma ni kuhakikisha kwamba wanafuata miongozo ya utoaji wa huduma, yani standard treatment guideline.
Ndugu Haji Juma Omar, Katibu Mkuu Chama cha Walimu Zanzibar, akizungumza na watoa huduma za afya katika kongamano hilo kwa niaba ya Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Zanzibar, amesema wafanyakazi wakiwa ni wachangiaji wakubwa wa mfuko wa ZHSF wanategemea kupata huduma zilizo bora kutoka vituo vinavyotoa huduma za afya. Ndugu Haji amesema katika eneo hilo bado kumekuwa na changamoto ambazo wafanyakazi wamekuwa wakizilalamikia, ikiwemo mapokezi mabaya kwa wataka huduma.
Yako maeneo bado hatuko vizuri sana kwenye huduma za afya, na ukiwa nafanya kazi bado wana malalamiko yao juu ya huduma ambazo zinatolewa katika vituo vya afya, ambazo kwa kweli hapa nyinyi ndio wahusika wakuu wasimamizi wa vituo hivyo tu. Jambo la mwanzo, kikweli kuna baadhi ya watu wetu kwenye vituo vya afya hivi customer care yao haiko vizuri, vile wanampokea yule mgonjwa mpaka anaondoka pale, bado tuko makini. Kwa hivyo tunaomba sana kwa wafanyakazi, sisi fedha zetu ambazo tunatoa zile mzipe haki yake. Ni vizuri na mjitahidi mtoe huduma zilizo bora, na Zanzibar uwezo tunao. Sasa inashangaza kwa mtu anakuja pale mgonjwa anaumwa, lakini mpaka leo bado kuna kauli ambazo wanapewa wagonjwa na kwa sio nzuri. Nadhani watoa huduma mmesomeshwa, walikuwa wanafanya kazi hizi kwamba katika jambo la afya basi mtu mumpe kauli nzuri, ili manake maradhi yake yale yaanze kuondoka kabla hajaenda kwa daktari.
Lakini unafika pale tu pale kwenye deski, basi unapata mwenyewe unashangaa sasa. Mtu kaja pale kakunja uso kama kakerwa vile nyumbani kutoka kule. Kwa hivyo jambo hili tunaomba sana mlisimamie pale wanapohuduma, huduma zao ziwe nzuri.
Watoa huduma za afya wamekiri kuwepo kwa changamoto zilizoainishwa na kuelezea sababu zilizokuwa zikipelekea kutokea kwa changamoto hizo katika baadhi ya vituo na kuahidi kuendelea kuzifanyia kazi kwa lengo la kutoa huduma bora kwa jamii.
Kwa majina naitwa Benjamin Mosha, mimi ni meneja wa kituo cha Aga Khan Zanzibar, na leo hii tumekuja kwenye kongamano hili ambalo limeandaliwa na Mfuko wa Afya Zanzibar. Kwa hiyo katika kongamano hili tumepokea malalamiko kutoka kwenye mfuko, na sisi kama watoa huduma tuko tayari kabisa kuboresha katika yale maeneo yaliyozungumziwa zaidi, na hasa katika upande wa customer care ambayo imeonekana kuwa ni changamoto kubwa kwa baadhi ya vituo vingi.
Mala ukweli nimefurahishwa na kongamano hili kwa sababu nimepata uelewa juu ya uwezeshaji wa huduma bora katika vituo vyetu, na pia imenitia hamasa ya kwenda kukiwezesha kituo changu kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine, ili kufanya kutoka kwenye dispensary kwenda polyclinic, na pia nitaelekea katika huduma ya district ili kuwapatia wanachama wa mfuko wa ZHSF huduma bora.
Dr. Rwegasira ni daktari zamana hospitali ya wilaya ya Ijitimai. Kweli nikiri changamoto zimekuwepo katika vituo, lakini hali ya sasa ambayo tuko nayo kwa hospitali za wilaya ni kwamba tulikuwa na changamoto ya kwamba wagonjwa wakifika wanachelewa kupata huduma, na changamoto ile tumeiona na baada ya kuiona tumeifanyia kazi. Kwa hiyo kwa sasa wateja wakifika katika hospitali wana vyumba vyao maalum tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo kwa sasa wakifika wanapatiwa huduma kwa wakati. Tatizo kubwa ni kwamba wagonjwa wa kawaida na wagonjwa wa bima wote walikuwa wanakaa eneo moja. Kwa hiyo mwisho wa siku kunatokea shida nani wa kuingia daktari wa kwanza ukilinganisha na mwingine. Kwa hiyo baada ya kuliona hilo tumelifanyia kazi na sasa wagonjwa wa bima wana sehemu yao ya kukaa, wana madaktari wao, wana wauguzi wao tofauti na hii sehemu nyingine.
Kongamano la watoa huduma za afya limeendeshwa na Mfuko wa Huduma za Afya Zanzibar ZHSF ambalo limewashirikisha watoa huduma za afya wa ngazi tofauti. Mada mbili ziliwasilishwa ambazo ni dira ya ZHSF juu ya upatikanaji wa huduma bora za afya Zanzibar na uanzishwaji wa mifumo mipya ya ZHSF. Nikiripoti Safia Mohamed Rashid, UBTV.